Bila shaka natumaini uko poa, na hiki ni kipindi ambacho tunasema kwamba tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Sasa nyapi nyapi kwenye swala zima la masuala ya usajili, penyenye penyenye zile tayari zimeshaanza. So kesi pia nikakufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa pale mitaa ya Jangwani, mitaa ya Jangwani kwa wananchi Young Africans kuelekea kwenye dirisha dogo, tayari mipango imeshaanza kuhakikisha kwamba kikosi hicho kinaendelea kuimarika day after day. Lakini pia Young Africans kupitia CEO wa kikosi hicho Andrew Ntine, yeye tulimsikia pia majuzi kati akizungumza akisema kwamba kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili watakwenda kushusha mashine nyingine za kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi hicho kinaendelea kuwa imara wakati wote. Sasa issue iko hivi, wacha nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ukitazama kwenye safu ya ulinzi ya kikosi cha Young Africans kimeimarika vizuri, hakuna shida yoyote. Tatizo liko kwenye eneo la kiungo wa kati, lakini pia tatizo liko kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji ama kwenye eneo la ushambuliaji striker. Nikizungumza namna hiyo itakuwa imekaa vizuri sana. Kwa nini nazungumza namna hiyo? Hii ni kutokana na namna ambavyo mechi za siku za karibuni kwa upande wa wananchi Young Africans kuonekana kuna tatizo kwenye eneo la kiungo cha ukabaji, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji. Namna ambavyo Young Africans wamekuwa wakicheza hapa kuna tatizo. Sasa wacha nikufahamishe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lipo teka la mabao ambalo tayari limehusishwa kutua hapa mitaa ya Jangwani, na kwa upande wa kocha Pedro Goncalves, yeye amekitazama kikosi chake akaanza kuwatazama kina Andre Boel namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye eneo la ushambuliaji. Kosa kosa zimekuwa nyingi. Ukimtazama Andre Boel ana umbo zuri kubwa, lakini bado mpaka hivi sasa gari lake halijawaka mitaa ya Jangwani. Sasa kitu ambacho kwa upande wa kocha Pedro ameshtuka ghafla na kuona kwamba kuna haja ya kufanyia kazi kwenye eneo hili. Lakini pia ukimtazama Prince Mpumelelo Dube ambaye pia amekuwa akitumika kama striker kwenye eneo hili, napo pia pamekuwa na kosa kosa nyingi, kitu ambacho kwa upande wa kocha Pedro Goncalves yeye ameshindwa kukivumilia na kuona kwamba Young Africans ni timu kubwa inashiriki michuano makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakosaje nafasi kama hizo? Wanashindwaje kuzitumia zile nafasi chache ambazo wanakuwa wanazipata ama nafasi nyingi ambazo wanakuwa wanazipata? Sasa akili kwa haraka haraka ya kocha Pedro Goncalves akaanza kuzungumza na viongozi wa klabu yake kuhakikisha kwamba wanakwenda kusajili mshambuliaji ambaye ni hatari kweli kweli na mshambuliaji ambaye ni bora. Sasa akili ya kocha Pedro Goncalves ipo kwa moja kati ya mchezaji ambaye ni raia wa Angola. Huu si mwingine mwamba anaitwa Laurindo Dilson Maria, au ukimuita Aurelio, jina lake maarufu kabisa pale Angola huwaga anajulikana kwa jina la Depu. Huyu bwana mdogo ana umri wa miaka 25 na kocha Pedro Goncalves anaamini kwamba ni mchezaji sahihi ambaye atakayekwenda kuisaidia Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa amewashawishi viongozi kuhakikisha kwamba huyu mchezaji analetwa kwenye ardhi ya Tanzania kwenye dirisha dogo. Sasa kwa upande wa Depu amewahi pia kupita kwenye vilabu mbalimbali kwenye kikosi cha Petro de Luanda ya pale Angola, wale ambao waliifunga Simba Sports Club hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ndio majuzi kati. Kwa nini nimekumbusha maumivu, lakini huo ni ukweli. Petro wao sasa huyu mwamba aliwahi kupita kwenye hicho kikosi, lakini pia amepita kwenye timu inaitwa Gil Vicente ya kule Ureno, amekipiga pia kwenye timu moja ya kule Serbia, na sasa anakipiga kwenye kikosi cha Radomiak ya Poland, kule ndiko ambako anakipiga. Sasa huyu mchezaji teka la mabao, shambuliaji ni hatari kweli kweli mwamba huyu, na namna ambavyo nimeweza kumfuatilia mwamba analijua goli. Mwamba anaitwa Depu, hili ni jina lake maarufu haswa kutokana na namna ambavyo amekuwa akifunga, lakini jina lake kamili ni kama nilivyokuambia, jina lake ni Laurindo Dilson Maria Aurelio, hili ndio jina lake kamili, lakini jina lake maarufu kabisa anajulikana kwa jina la Depu pale Angola. Sasa huyu mwamba ameifungia pia timu ya taifa ya Angola magoli takribani 15 kwenye mechi takribani 18 ambazo amechezea timu ya taifa ya Angola, kwa maana kwamba amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu ya taifa ya Angola. Ni moja kati ya striker ambaye analijua bao vizuri kweli kweli, teka la mabao, teka ambalo kwa upande wa kocha wa Young Africans anashawishi kutengeneza mazingira kwa upande wa viongozi kuhakikisha kwamba wanakwenda kumsajili mchezaji huyu. Sasa dirisha dogo la usajili linakaribia, yako mengi ambayo pia tunapaswa kujuzana hapa kuhusiana na masuala ya sajili. Sasa kwa upande wa kocha wa Young Africans Pedro Goncalves bado amekuwa akiendelea kusisitiza pia namna ambavyo viongozi wanaweza wakapata mchezaji bora kwenye eneo la safu ya kiungo, yani atakayekuwa anakaa pale kwenye ile D namba 6 kuhakikisha kwamba mabeki wakati wafikii mara kwa mara, kitu ambacho kimekuwa kikitesa Young Africans kwa siku za karibuni. Eneo la kiungo cha ushambuliaji, kiungo ya box to box, no problem, wamekuwa wakifanya vizuri Mudathir Yahya Abbas pamoja na Duke Abuya, raia wa pale nchini Kenya, namna ambavyo amekuwa akishirikiana na Mtanzania Mudathir Yahya Abbas, eneo hilo kunakuwa hakuna shida. Shida iko kwenye mkabaji, nani ambaye anaweza akaisaidia timu kuwa na balance nzuri na hatimaye timu ikawa na flow nzuri. Toka ameondoka Khalid Aucho, hapa panaonekana kuwa na tatizo. Moussa Balla Conte ameshindwa kuweza kushaini kwenye hili eneo, hivyo kuna haja ya Young Africans kuingia sokoni na kuweza kumpata namba 6 mwingine ambaye anaweza akapiga kazi chafu hapa kama alivyokuwa anafanya Khalid Aucho. Lakini kwa upande wa kocha Pedro Goncalves ameendelea kuwazungumza na viongozi wa Young Africans kuhakikisha kwamba timu hiyo inaendelea kuwa bora, na ameendelea kupambana kuhakikisha kwamba timu inacheza vizuri, timu inapata matokeo mazuri, na falsafa huyu kocha anaonekana anapenda timu icheze zaidi. Sasa kikubwa tusubiri kuweza kuona kwenye dirisha dogo kitu gani ambacho anakwenda kukifanya kwenye haya maeneo ambayo Young Africans kuna tatizo. Yeye ameanza na striker na anaona striker huyu akija kwenye ardhi ya Tanzania ana uwezo wa kuisaidia Young Africans pakubwa sana. Mwamba anafunga mabao kweli kweli kwenye timu ya taifa Angola, mechi 18 kacheza, mechi takriban 15 kafunga, kwa maana kwamba Mwamba amefunga mabao 15, so mchezo mechi tatu tu ndo ambazo anaonekana hajafunga kwenye timu ya taifa ya Angola. Kwa hiyo huyu Mwamba Laurindo ama ukimuita Depu akija kwenye ardhi ya Tanzania inakuwa ni story nyingine. Huyu mwamba akija pengine inaweza ikawa ni mateso tena kwa upande wa mtaa wa pili, nyekundu na nyeupe, kutokana na namna ambavyo toka ameondoka Fiston Kalala Mayele hakuna striker ambaye amekuwa akiwasumbua sumbua sana zaidi ya viungo ambao amekuwa akifunga. Sasa tusubiri kuweza kuona mwamba akija, pengine wanasimba wajiandae kisaikolojia. Shukrani sana kwa kufuatilia Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Endelea pia kuenjoy.